Shekhe anaanza na swali, anasema sin, yani suali. Kamul awqati allati tahrumu fiha salah. Kamil awqati allati tahrumu fiha as-salah, ni nyakati ngapi ambazo swala ni haramu kuswali katika nyakati hizo? Kamil awqati ni nyakati ngapi, allati ambazo taharumu fiha swala, kuswali kwenye nyakati hizo ni haramu, hairuhusiwi. Jim, Shekhe anasema jawabu, anasema taharumu salatu fi khamsati awqati, swala ni haramu kuiswali nyakati tano. Nyakati tano inakuwa ni haramu kuswali swala katika hizo nyakati. Taharumu salatu fi khamsati awqati, ni haramu kuswali nyakati tano. Al-awwal, wakati wa kwanza, inda tului shamsi, ni wakati jua linachomoza, ambayo jua kuanza kuchomoza ndio kuisha kwa swala ya asubuhi. Jua likianza kuchomoza, inda tului shamsi, wakati jua linachomoza ni haramu kuswali wakati ule. Hata tartafia qadra rumhi, uharamu utaendelea mpaka jua lipande kiasi cha mkuki. Sisi tukisema kiasi cha mkuki watu wanajua. Mkuki tunaujua wote. Mkuki. Kuna watu wengine wamezaliwa hata mkuki hawajui. Mkuki ni fimbo ndefu hivi, afu mbele huku ina chuma kina ncha kali sana, unaitwa mkuki. Kwa hiyo unaweza kuwa urefu wake kama hivi. Ni silaha zamani ilikuwa inatumika sana. Sasa ule mkuki toka pale lilipoanza kuchomoza jua, jua lipande kiasi kwamba kama utasimamisha hivi mkuki, sawa, lile jua lipande mpaka kimo cha mkuki. Ikishafikia kimo cha mkuki pale uharamu sasa umefanya nini? Umeisha kuswali. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo taharumu salatu inda tului shamsi, wakati jua linachomoza. Wakati jua linachomoza ni haramu kuswali wakati ule, hata tartafia qadra rumhi, mpaka jua lipande kiasi kwamba ukisimamisha mkuki pale ulipo ukalipima lile jua na ule mkuki, kuona jua limeshakuwa juu ya mkuki pale, sasa uharamu wa kuswali umekwisha. Sasa pale unaweza ukaanza kuswali, kama hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, likichomoza jua linachomoza katika pembe ya sheitani. Wanazuoni wamehtilafiana pembe ya sheitani ni nini, lakini sheria imetukataza kwa sababu watu wanaoabudu jua ndio wakati wao wa kuabudu. Sawa? Kuna watu wanaabudu jua, kwa hiyo wakati wao wa kuabudu ni ule jua wakati linachomoza lile, wao ndio wakati wao wa kuabudu. Sasa ili na wewe usije ukafanana nao, sheria ikakuwekea kipindi kidogo hiki, subiri hiki, usiswali hiki. Waache wanaomchukiza Mwenyezi Mungu waendelee kumchukiza katika wakati huu. Wewe kwanza Muislamu vumilia. Na tunajua sisi jua wakati linachomoza asubuhi linapanda haraka, halichelewi sana, haichelewi sana, ni kama vile linavyozama haraka. Kwa hiyo huu ni wakati wa kwanza haramu kuswali wakati jua linachomoza. Athani, shekhe anasema wakati wa pili ambao ni haramu kuswali, Inda al-istiwa'i fi ghairi yaumi al-jum'ati, inda al-istiwa'i, wakati jua liko kati kati ya utosi, kati kati, yani ukisimama wewe kivuli kinakuzunguka pale tu, au saa nyingine unakiona kivuli kiko kwenye mapaja yako hapa. Inda al-istiwa, wakati jua liko kati kati ya utosi, wanasema Waswahili. Hapa vile vile huruhusiwi kuswali. Wamewashiwa, wanasikia? Wanasikia? Fi ghairi yaumi aljumaa, lakini sio siku ya Ijumaa. Ukiitoa siku ya Ijumaa, siku zingine zote jua likiwa kati kati ya utosi ni haramu kuswali, ni haramu kuswali isipokuwa siku ya Ijumaa, kwa sababu Ijumaa inaweza ikaswaliwa hata kabla jua halijafika katikati, kama inavyoswaliwa Idi inaweza ikaswaliwa Ijumaa hivyo hivyo. Na ndiyo maana Idi ikiangukia siku ya Ijumaa, Idi ikiangukia siku ya Ijumaa, wale walioswali Idi sio lazima waswali Ijumaa, wanaswali adhuhuri, wanaweza akaswali adhuhuri. Idi ikiangukia siku ya Ijumaa. Na sahaba mmoja kawaswalisha watu Idi, hakutoka mpaka alasiri siku ya Ijumaa. Kwa hiyo ni haramu kuswali jua likiwa katikati isipokuwa siku ya Ijumaa, hata tazula shamsu, mpaka jua litoke hapo katikati hapo, lielemee kidogo upande wa magharibi, ndio mwanzo wa wakati wa dhuhuri. Sawa, hata tazula shamsi, mpaka jua litoke pale katikati liende kidogo upande wa magharibi. Hii ndio inaitwa zawali. Maanake jua limetoka katikati limeenda kidogo upande wa magharibi, ndio mwanzo wa swala ya adhuhuri. Kwa hiyo likiwa kati ni haramu, hairuhusiwi. Hiyo ni nyakati ya pili ambayo ni haramu kuswali ndani yake. Athalithu, wakati wa tatu, inda al-isfirari shamsi hatta taghruba, ni wakati jua linapoteza miale yake, wakati linataka kuzama. Inda al-isfirar, wakati jua linakuwa njano linataka kuzama pale pale, huruhusiwi kuswali mpaka lizame kabisa, ambapo ndio wakati wa kwanza wa swala ya magharibi. Kwa hiyo thalithu ya tatu, inda al-isfirari, wakati jua linakuwa na rangi ya njano linataka kuzama, hata taghruba, usiswali wakati huo mpaka lizame kabisa. Hapo sasa utaruhusiwa kuswali, ndio wakati wa kwanza wa swala ya magharibi. Arabiu, wakati wa nne ambao ni haramu kuswali, baada salati subh, ni baada ya swala ya asubuhi, hata tashruka shamsu, mpaka jua, sio tatlua, tashruka, Tofauti kati ya tulu na tashrik. Tashrik ni ile lilishapanda mpaka kimo cha mkuki, ule wakati unaitwa wakati wa ishraq, na ni sunna kuswali rakaa mbili za ishraq. Sawa? Baada ya swala ya alfajiri, umemaliza kuswali swala ya alfajiri, una hamu ya kuswali tena, sheria inakwambia hapo usiendelee hata tashruka shams, mpaka jua liende kwenye ishraki. Hapa sasa utaruhusiwa tena kuanza kuswali. Sasa tofauti ya hii ya nne na ya kwanza, tofauti yake ni ya kwanza anasema inda tului, wakati jua linachomoza uruhusiwi. Ule wakati jua unachomoza ule uruhusiwi kuswali. Na hii ya nne, baada salati subuhi, ni baada ya wewe kuwa umemaliza swala ya alfajiri, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, hapa uruhusiwi kuswali tena mpaka ishiraki. Sawa? Usio wasema sasa tumemaliza mapema swala, najua bado halijachomoza, na kule shekhe anasema inda tului ni wakati wa kuchomoza jua. Sasa hapa jua halijaanza kuchomoza, acha mimi ni swali kabisa. Ukimaliza kuswali swala ya alfajiri tu, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, huruhusiwi kuswali swala nyingine yoyote hata ishraq, mpaka wakati wa ishraq. Subiri. Sasa haya leo tunaambiwa sisi wenyewe wavivu wa kuswali. Hiyo alfajiri yenyewe tunaamka kwa mbinde. Kuna mtu tena anataka baada ya alfajiri ya swali tena? Subutu. Hamna. Lakini tunasoma kwa sababu kwenye vitabu yapo. Hii ilikuwa ni hamu ya salafu swaleh, wema waliotangulia. Kila wanapomaliza kuswali wanataka kuswali tena, kila wanapomaliza kuswali wanataka kuswali tena. Madhali waisha jua kwamba swala ni silatu baina al-abdi wa rabbi, ni kiunganishi kati yao na Mola wao. Wao hamu yao ni kuswali, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, waju'ilat qurrati aini fi salati, yani mimi utulivu, ili niwe mtulivu, basi nikiwa kwenye swala napata utulivu. Nikiwa kwenye swala napata utulivu. Sasa kana idha hazabahu shay'un, Mtume alikuwa akipatwa na jambo linamfanya kichwa kivurugike, anakimbilia kwenye swala. Alikuwa akimbilia kwenye kunywa panado, sijui ngoja nikalale kidogo. Alikuwa yafzau ila swala, anakimbilia swala. Akiswali ndo anasikia raha, yani kule kuvurugika sasa kunaisha, kwa sababu anaongea na Mola wake live. Yani sawa sawa na mtu akwambie bana, we huyo mtu unamjua kwamba ni mtu mwenye uwezo, akwambie bana, wewe ukiwa na matatizo tu we nipigie. Sawa. Kwa hiyo likikupata tatizo unaona hapa mimi sina tena wa kunisaidia, utapata faraja ukipiga ukampata yule ambaye alikwambia ukiwa na shida tu wewe nipigie. Sasa ndio Mola wetu sisi. Sisi tukiwa na shida tunakimbilia kwenye kuswali kwa sababu tunaongea naye moja kwa moja. Sasa hizi nyakati zinazoharamisha kuswali hizi, kwanza sio nyakati za swala za faradhi. Hizo swala zinazoharamishwa hapa ni swala za sunna. Ni swala za sunna. Sunna yenyewe isiyokuwa na sababu. Sunna isiyokuwa, yani wewe umesikia raha tu unataka kuswali. Hapa una sheria inakwambia asubiri. Nyakati tano hizi subiri. Alhamisu, wakati wa tano na wa mwisho, anasema baada salati al-asr, ni baada ya kuswali swala ya alasiri, Hata taghruba shamsu, mpaka jua lizame. Wewe ukiona umeswali swala ya alasiri umemaliza, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, hapa huruhusiwi kuswali swala nyingine yoyote mpaka jua lizame. Sasa kuna makatazo mawili hapa. Kuna inda al-isfirari ni kitu kingine, na baada ya kumaliza swala ya alasiri ni kitu kingine. Kwa sababu swala ya alasiri unaweza ukamaliza mapema, si tunaswali saa 10 kamili, isfirari bado. Sasa unaweza ukasema basi mimi nimemaliza swala ya alasiri, na wakati mmoja shekhe ametuambia isfirari bado, sasa acha hapa mimi kipindi hiki ni swali. Madhali umesha swali swala ya alasiri, huruhusiwi kuswali baada ya hapo mpaka wakati wa isfirari unakuja, huruhusiwi mpaka jua lizame. Likishazama jua, hasa hapa unaruhusiwa kuswali. Na jana shekhe alituelekeza kuna sunna kabla ya swala ya magharibi rakaa mbili. Sasa hapa unaweza kuanza kuswali kwa sababu jua limefanya nini? Limezama. Sasa ni sawa sawa umeswali swala ya jamaa alasiri au umeswali peke yako. Madhali usha swali alasiri, baada ya hapo uruhusiwi kuswali swala uruhusiwi kuswali swala nyingine. Ndio maana mtaona baadhi ya misikiti kama kuna jeneza limeletwa wakati wa alasiri inatakiwa liswaliwe, wanaanza kuswalia jeneza kwanza, alafu wanalirudisha nyuma, alafu wanaswali swala ile ya alasiri. Wanakimbia nini? Wanakimbia kwamba baada ya swala ya alasiri hakuna swala nyingine inayotakiwa kuswaliwa. Kwa hiyo usije ukaenda ukakuta msikiti wamefanya hivi, wewe ukaanza kushangaa. Wanasoma maelekezo, lakini tunasema nyakati zote hizi zimekatazwa swala ya sunna isiyokuwa na sababu. Lakini swala ya sunna yoyote yenye sababu au swala yoyote yenye sababu inaswaliwa nyakati zilizokatazwa. Swala yenye sababu, si tunaelewana? Wewe alfajiri umeamka, watu waisha swali, wewe unashtuka unasikia salamu alaykum warahmatullah, salamu alaykum warahmatullah. Sasa uje hapa useme shekhe alisema baada ya swalati subuhi hakuna kuswali, wewe hujaswali, utasema mimi si swali? Utaswali, sawa. Haya, umeshtuka inda tului shams, umeshtuka ndio jua linaanza kuchomoza, wewe hujaswali alfajiri. Na kuna watu akiamka jua lishachomoza, sasa mimi basi tena ishanipita. Kasema nani? Wewe swala unayo. Wa aqimi salata lidhikri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu akisahau kuswali au akalala, akishtuka aswali hapo hapo. Hiyo uangalii, si ndio jua linapanda, si ndio jua liko katikati ya utosi, si jua ndio liko kwenye sfirari, sijui ndio umemaliza kuswali alasiri, watu wamemaliza kuswali, wewe lazima uswali. Makatazo haya hayamuhusu mtu mwenye swala yenye sababu. Si tunaelewana? Swala yoyote yenye sababu itaswaliwa wakati wowote. Madhehebu ya Imam Shafi, mtu akiwa amechelewa kuswali alfajiri, ameamka akakuta jua ndio linachomoza, Kwenye madhehebu wanasema inabidi asubiri mpaka lipande kwenye ishiraki pale, ndio madhehebu. Lakini hatufuati madhehebu wakati hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ipo. Hadithi ya Mtume inasema ukikumbuka swala unaiswali hapo hapo. Wa aqimi swalata lidhikri, Mtume anasema isimamishe iswali swala unapoikumbuka. Ukikumbuka tu hakuna muda wa kupoteza. Madhehebu ya Imam Shafi wamepata wapi kwamba lazima uusubiri? Kisa cha Abu Huraira. Mtume ametoka na jeshi lake, wametembea, wamechoka, wamefika usiku sehemu, wakasema tulale kwanza hapa, wakalala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Huraira, wewe usilale, chunga mizigo na ukifika wakati wa alfajiri utuamshe. Abu Huraira akasema sawa. Abu Huraira kakomaa, anasema vijana, kakomaa. Usingizi hauna dawa, ukaplanga. Usingizi hauna nini? Hauna dawa. Watu wamechoka, masahaba wamechoka. Sio nafikiri wamefika tu hapo wamejibwaga. Yaani wenye kuswali swala za usiku wameswali, wamefanya hivi, wamefanya hivi. Sasa umefika muda wamechoka, sasa wamelala. Muda alfajiri umepita. Abu Huraira naye kalala. Mtu wa kwanza kushtuka, Mtume sallallahu alaihi wasallam, jua linampiga machoni. Mtu wa kwanza anamwamsha Abu Huraira. Abu Huraira, wewe mimi nilikwambiaje? Abu Huraira akamwambia, usingizi uliokupata wewe Mtume ndio ulionipata mimi. Ikabidi watu waamshwe pale, wenye kupiga mswaki wapige, watawadhe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, tusiswali hapa, tusiswali hapa, tuondokeni hapa. Inaonekana hapa mautinu sheitani, hapa ni makazi pa shetani. Mpaka sisi wote tumelala, tukuamka kuswali hapa, pahala pabaya sana. Wakanyanyuka wameenda kuswalia mbele. Sasa Imam Shafi anasema kitendo hiki ingekuwa lazima uswali hapo hapo, Mtume asingesogea mbele, asingesogea mbele. Lakini ikitokea maneno ya Mtume na vitendo vyake vimepishana, yani maneno anasema mtu aiswali swala atakapokumbuka, hapo hapo aswali, sawa. Alafu ikatokea yeye kaenda kuswali mbele, almu'tamadu huwa alqawlu wa laysa alfi'l, kinachotangulizwa ni kauli, sio kitendo, kwa sababu kauli ya Mtume ni wahai, kitendo kinaweza kuwa sio wahai. Wama yantiqu anil hawa, Mtume kwenye mambo ya dini hazungumzi kwa matamanio, in huwa illa wahyu yuha, isipokuwa ni wahai ambao anashushiwa. Si tumeelewana? Kwa hiyo ukiona mtu anasema kwamba anasubiri jua lipande, ametumia kisa hiki ambacho tumekizungumza hapa. Lakini narudia kusema tena kwamba swala zilizokatazwa ni swala zisizokuwa na sababu. Yaani mtu anaona raha, anataka kuswali, swala haina sababu. Umepata jambo lako limekupendeza, umepata kazi, umepata mtoto, umejenga nyumba, unataka kuswali umshukuru Mwenyezi Mungu. Hii tutakwambia subiri, usiswali wakati ambao umekatazwa. Subiri. So unataka kushukuru, subiri. Wakati uliokatazwa usifanye hivyo. Subiri mpaka wakati ambao haukukatazwa, lete hiyo shukrani yako.
Kwa hiyo hizo ni nyakati tano ambazo zimezuliwa kuswali. Tutazirudia tena ala ujala, tunazipita tena haraka. Anasema kamil awqati allati tahrumu fiha sala, ni nyakati ngapi ambazo ni haramu kuswali ndani yake swala? Jim anasema jawabu, tahrumu salatu fi khamsati awqati, ni haramu kuswali katika nyakati tano. Al-awwal, nyakati ya kwanza, inda tului shams, ni wakati jua linachomoza, hata tartafia qadra rumhin, mpaka lipande kiasi cha urefu wa mkuki. Likishapanda kiasi cha urefu wa mkuki, hapa panaitwa ishraq. Sawa? Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu atakayeswali swala ya alfajiri asiondoke kwenye mswala wake, akakaa akaleta adhkari, sawa, mpaka jua likachomoza kiasi cha mkuki, akaswali rakaa mbili za ishraq, huyu anaandikiwa hija na umra zilizotimia. Anaandikiwa malipo ya hija na umra yaliyotimia. Yaani umeswali swala ya alfajiri, umemaliza, umekaa msikitini au umekaa kwenye mswala wako, kama ni mwanamama anaswali nyumbani, ukakaa pale kwenye mswala wako, unaita adhkari, unasoma Qur'ani, unafanya hivi, usitoke pale mpaka jua lichomoze kiasi cha mkuki. Ukimaliza hapo ukaswali rakaa mbili za ishraki, unaandikiwa hija na umra zilizotimia, hazina mashaka. Sisi tumeelewana? Sasa sisi tukiswali tuna haraka nyingi, hilo ndio tatizo letu. Wakati wa pili, athani inda alistiwai, ni wakati jua liko katikati ya utosi, fi ghairi yaumi aljumaa, lakini sio siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa hakuna makatazo hayo. Hata tazula shamsu, mpaka jua liondoke hapo katikati. Hata tazula ashamsu, mpaka jua liondoke hapo katikati ya utosi. Likiondoka likapinduka kidogo tu, makatazo hapo yamekwisha. Athalithu inda al-isfirari shamsi, anasema wakati wa tatu ni wakati wa isfirari, unaitwa wakati wa isal, bukuratan wa asila. Huu unaitwa wakati wa asila, ni wakati wa kuleta adhkari tu, sio wakati wa kuswali. Sawa? Hata taghruba shams, mpaka jua lizame tamaman. Likishazama jua, kama ulikuwa umefunga sasa utafutari, utaswali na rakaa mbili kabla ya magharibi, basi makatazo yamekwisha. Arabiu, wakati wa nne, baada salati subh, ni baada ya kuwa umeswali swala ya asubuhi. Ukitoa salamu tu baada ya swala ya asubuhi, salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah, haramu kuswali swala nyingine hata tashruka shamsu, mpaka jua lichomoze lifikie kwenye ishiraki. Hapa sasa utaruhusiwa kuswali. Alkhamisu, wakati wa tano, baada salati al-asri, ni baada ya swala ya alasiri. Kisha swali swala ya alasiri, salamu alaykum wa rahmatullah, swala ya alasiri, uruhusiwi kuswali tena hapo hata taghruba shamsu, mpaka jua litakapozama kabisa. Kwa hiyo hizo ni nyakati tano ambazo ni haramu kuswali ndani yake.